Tupo na mwanamke, mke wa Bonge ambaye tuna jina maarufu la Bonge, ambaye ndo alikuwa kwenye hilo fumanizi na wameongea vitu vingi, lakini baadaye alikuwa anagoma kutoa maelezo yote mke wake hapa, lakini sasa hivi kidogo amekaa amekubali kwamba tuongee mambo yaishe, na kwa sababu Bonge mume wake tayari ameshakunjua moyo wake, amesamehe kwa matukio yote ambayo yametendeka. Kwa hiyo hatatueleza hapa. Mama, habari?
Nzuri.
Pole kwanza kwa mkasa wote ambao umetokea.
Asante.
Tunataka tufahamu.
Kikubwa uzima. Kikubwa uzima.
Haya, tunataka tufahamu dada yetu. Hili swala zima ni fumanizi la ni kweli yule mwanaume ni alikuwa ni yupo kwenye mahusiano au amkuwa kwenye mahusiano?
Huyu mwanaume kwanza, huyo Bonge, mimi ni mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja. Huyo mtoto ameshindwa kumhudumia mtoto mpaka imefikia hatua wazazi wangu wamenisaidia, wanakaa naye mkoani.
Mtoto wako wewe?
Mtoto wangu mimi ambaye nimezaa na yeye Bonge. Yeye Bonge hataki kujishughulisha na kazi yoyote, anategemea kodi ya nyumba ambayo ana nyumba ya familia huko Buguruni. Mimi ni mtu wa kuondoka kwenda kutafuta kufanya biashara kwenye mikoa mbalimbali. Na hata hapa juzi sikuwepo, alienda akapokea kodi, akaitumia hela yote. Sijakuta hata shilingi 100. Nilipofika baada ya kumuuliza akaa nipe maelezo ya ipasavyo. Ikawa mimi nikikaa naye na nikimuuliza anaenda nikaa nafuatilia moja na mbili. Nimefuatilia juzi akasema bwana, nimekubali kwamba hiyo hela mimi nimenywea na watu nimemaliza, sina, tusameheane sawa sawa. Kuna madeni ambayo nilikuwa nakopa na yeye yote ameacha kunilipi, amekataa kunisaidia kulipa. Kila kitu nipambane mimi mwenyewe. Huyu mwanamume ambaye anasema amenifumania naye, mimi huyu kama ni yani ni rafiki yangu wa muda, sio kimapenzi. Ni mtu ambaye alikuwa analialia toka niko na huyo mtoto ananisaidia nini na nini. Mwisho wa siku amekuwa ni rafiki wa karibu. Kama leo anasema amenifumania, mimi niliibiwa simu. Huyu mwanaume hakae huku. Anakaa sijui Zanzibar sijui wapi.
Huyu ambaye amekufumania naye.
Sasa mimi huwa nilimtafuta mimi kwa sababu ni huwa ananipa misaada midogo midogo. Nikamwambia mimi sina simu, akaniambia nikirudi nitakuletea. Leo mimi nikamuona, nikaenda kwake nikagonga. Ingia. Vipi simu akanipa. Yaani ile anafika anachukua simu, nimekaa mlango unagongwa. Kugonga mlango mimi ndo tukaanza kusukumana mimi na Bonge mlangoni. Kwa hiyo hata anaposema kitendo kiliendelea kwa kijaendelea kitendo cha aina yoyote. Lakini kikubwa hajui kuhudumia familia wala nini. Na ndio maana nafikia muda mwingine mimi kuna mambo yananizidi. Mimi hapa nipo na watoto wanne. Wote nahangaika nao mimi mwenyewe. Mimi ndio mama singomaza, nahangaika kuwalea mwenyewe. Huyu nikienda kufanya biashara muda mwingi ananishutumu mimi naenda kwa wanaume. Kuna kipindi nilikuwa nafanya biashara ikafikia hatua ikabidi nifunge. Anawafukuza hadi wateja ambao wananiletea mimi riziki ya kutunza watoto. Hapo alipo ana mtoto wake anatunziwa na babangu na mamangu pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo ndio hivyo, sina mengi.
Sawa. Sasa unasema wewe ni single mother lakini unaishi naye nyumba moja na unalala.
Naishi naye na naye na huduma zote muhimu nampa, lakini kuna watoto watatu ambao yeye alinikuta nao. Natakiwa niwahudumie mimi, nimhudumie mtoto wake na yeye pia nimhudumie. Sio mwanamume ambaye anafanya kazi. Na ushahidi hata mjomba wangu nilimwambia mjomba wangu akutafutie kazi, alikataa. Hata akipigiwa simu mjomba wangu sasa hivi hafanyi kazi yoyote.
Ndio sababu ya wewe kuchepuka.
Kuchepuka sio sababu. Kuchepuka kuna mambo mengine ndani zaidi siwezi kuongea baina yangu mimi na yeye ndani tunavyoishi. Lakini kuchepuka sio chanzo cha kwamba mimi kwa sababu ya yeye ajishughulishi. Mimi niishazoea kuhudumia familia. Lakini sio kwamba kuhudumia familia nashindwa. Naweza, lakini sio kigezo cha kuchepuka.
Unamaanisha ndani ya nyumba ina maana mwanamke mna migogoro yenu binafsi, lakini pia inaonekana mwanamke ndo ana kauli kuliko mwanaume.
Tuna migogoro yetu binafsi mimi na yeye. Mimi ndo mtafutaji maarufu katika familia. Yaani yeye hasimami kama mwanaume, kama wanaume wenzie. Ni ugomvi wa kila siku, hata na majirani wanajua. Yaani ni hivyo. Na kuna kesi nishakujaga hapa kwa mjumbe tukaizungumzia. Na hata huyo polisi jamii mkubwa alishaongeleaga hiyo issue. Hataki kujishughulisha kama wanaume wenzie. Mjumbe anajua, huyo polisi jamii anajua. Ndio.
Sawa. Sasa baba Bonge, labda ungekuja kidogo hapa karibu.
Utuambie vizuri. Sasa mtu nani, mbona anaondoka yule mwanaume?
Namruhusu yeye amemaliza.
Eh?
Imeshaisha.
Sijui labda mumsikilize.
Wewe
Nenda bwana wewe.
Haya bwana, sawa. Bonge, mke wako umemsikia.
wewe jirani, kuna wanaume. Jirani kuna wanaume.
Nimemsikia vizuri
Sawa. Yeye malalamiko yake makubwa ni kwamba unamwachia familia kwa kiasi kikubwa, unamwachia yeye.
Subiri na kipengele hapo utashinda.
sana kusikiza. Hiyo swala sio kweli. Kwa sababu kwanza mimi na huyu tumeanza uhusiano muda mrefu sana. Uhusiano na huyu tumeanza tokea tuko Tabata. Mimi Tabata nilikuwa na mji wangu na huyu bibie tumeanza uhusiano, tumekutana muda mrefu Tabata Matumbi. Huyu bibie alikuwa na mwanaume mmoja alikuwa anamtesa tesa sana. Na mimi kipindi hiko nilikuwa naishi na mtu lakini tukawa tumetengana. Tukaanza uhusiano na huyu bibie, tukaja kuwa tukakubaliana. Tulivyokubaliana tukaja kuwa wachumba, matumaini yake tukaja mpaka nikapeleka mali akawa mke wangu. Ushaelewa? Sasa katika hali ya maisha tulivyokuwa tunaishi, tulienda vizuri. Tunaishi miaka vizuri na mimi nilikuwa na mashughuli zangu nafanya mjini narudi na maisha yalikwenda vizuri kabisa. Tukaja tukakubaliana bwana, huku kwa sababu nakaa karibu karibu na familia, niuze ile nyumba au sio bwana? Nikamwambia basi tuuze ile nyumba, niuze mimi ile nyumba ya kwangu Tabata. Nikanunua nyumba wapi? Chanika. Kweli mtu akafika bei pale, mimi nikauza milioni 22. Ushaelewa? Nikaenda nikanunua nyumba milioni 15 Chanika.
Hiyo naona nyingi, mimi naondoka, nataka niwahi mambo.
Tukahama, tukahamia Chanika. Tulivyohamia Chanika, nisikilize kwanza.
Anasimulia historia za miaka ya nyuma, nataka masuala anajishughulisha, ndio cha kuongelea, cha kujishughulisha.
Tulivyohamia Chanika, pesa nyingi nilikuwa nikimpa huyu. Kwa sababu gani? Yeye ni mke wangu. Nikipata pesa milioni 20, unasikia? Pesa milioni 20 lazima achukue milioni 2, milioni 3. Ushaelewa? Namsikiliza kama mke wangu. Ushaelewa? Kwa upendo kabisa.
Unampa milioni 2?
Nampa milioni 2 na nishafungulia duka, sio mara kwanza, nilifungulia duka frame, unaelewa?
Subiria kidogo tu.
Anaona mambo yamekuwa mengi, na wahi nikafanya mambo mengi.
Nisikilize kwanza. Nilishamfungulia biashara sio mara ya kwanza. Nikashamfungulia.
Hapo maelewano si tayari. Subiria mama, tupo tu, ni kitu ambacho cha kawaida.
Nimeshaongea. Mimi nimeshaongea.
Dada mtu ni kitu ambacho ameongea ndio, hebu kaa tu.
Sasa maana na mazungumzo ya mwaka juzi, mbona mwenyewe dada zangu alifungulia milioni 3 zilifilisiwa. Mimi nataka sasa hivi anajishughulisha. Ndio nachokiuliza mimi.
Nisikilize basi bwana mjomba.
Pesa zinaisha, zinatumika zinaisha. Sawa.
Ehe.
Haya, ndo tunakaa tunaongea, kaa, si mambo yameisha.
Haya anajishughulisha. Maana pesa ananipa sawa.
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 Sawa, hebu msikilize basi mumeo, msikilize mumeo.
Singubula.
Dada, tunaomba basi tusikilize basi.
Haya.
Sawa?
Mjomba, kama hilo swala nalosema swala kutokujishughulisha sio kweli. Kwa sababu jiulize mpaka sasa hivi tunaishi mwaka ngapi, tunaishi kivipi ndani? Na ndani kuna kila kitu ndani, tunaishi kivipi? Ushaelewa? Na mimi kila ninapopata hela lazima nikae naye magoti bana bana, sikiliza leo nimepata kiasi kadhaa.
Hii ya juzi ulikaa na mimi.
Sikia.
Nilipokuwa sipo.
Jamani, wewe mpaka mara mwisho unasema bwana nataka nifanye biashara.
Nilipokuwa sipo hii hela.
Nikamwambia bwana mke wangu sikiliza, shika hela kimoja.
Nilipokuwa sipo.
Nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Ushaelewa? Hii nyingine tutume nyumbani.
Acha uongo wewe. Acha uongo.
Sasa nitaongopa vipi Mama Regina?
Unapenda sana uongo.
Jamani, siwezi kuongopa.
Ulinilipa 50,000 yangu niliyolipa hela ada ya mwanao.
Mimi na sio 50,000, nimekupa 100,000.
Nitaka 50,000 yangu.
Nikakupa ishika fanya hivi na hivi.
Au unataka nimuite yule bibi Hafsa aje hapa shahidi?
Sasa sawa. Sikiliza basi
Basi sikiliza bwana mjumbe, bwana
Ulilipa 50,000 deni
Bonge.
unasikia bwana nani?
Sikiliza.
langu nilikuwa nakudai.
Hebu sikiliza basi mama. Sikiliza.
Sikiliza bwana.
Hajishughulishi kama wanaume wengine.
Watoto wake, ana watoto amesema tofauti.
Sikiliza bwana.
Unamsaidia kuwahudumia watoto wake wengine?
Yaani kiufupi mimi ninachopata, ngoja ninachopata nikimpa yeye mama huyu mke wangu, nikishampa kama ni 100,000 200,000, yeye ndo anajua bana hii hapa jamani nakupa hela, yeye ndo anatuma nyumbani.
Hata mwanae mwenyewe muulize, hata mwanae anahudumia. Unanipa lini hiyo hela? Unanipa lini? Unanipa lini hela?
Ushaelewa? Kimfano kama sasa hivi kuna ada ya shule.
Unanipa hela lini?
Ada ya shule. Na leo nimetoka kuongea leo na mama.
Unayenipa wewe.
Nikamwambia basi nisubiri kesho kesho kutwa nitatuma hela.
Unanipa hela lini wewe ya kutuma ya watoto?
Sasa mimi kiufupi hela nampa na hela anatuma. Na tunaishi sio leo. Huu mwaka karibuni wa 4 wa 10.
Hey, acha kuzungusha. Ujishughulishi.
Ushaelewa? Hayo sio kweli.
Ujishughulishi.
Sawa, mlolongo umekuwa mrefu.
Ujishughulishi.
Sawa.
Ujishughulishi.
Lakini unasikia mume wako amekwambia unampenda.
Mimi ndo naongea. Ungekuwa unaishughulisha mimi nisingekuwa naondoka na kwenda kulala nje huko kwenye mapolini.
Unampenda mume wako?
Sijifunze.
Mume wako unampenda?
Mimi nampenda lakini apendeki.
Eh?
Apendeki.
Umesema angekuwa anajishughulisha, usingekuwa analala hata porini.
Mimi napenda ajishughulishe. Nisingekuwa naenda kulala mapolini huko. Mimi nafanya biashara mazingira magumu. Nalala nje kwenye maturubai. Yeye analala ndani.
Unafanya biashara gani?
Mimi naenda kuuza biashara kwenye machimbo huko, yeye analala ndani.
Bonge, kuna kazi unafanya?
Na mimi? Mimi shughuli zangu mara nyingi nakuaga Buguruni pale mahakamani au kwenye mbao pale, ushaelewa? Ni dalali dalali wa mbao mbao pale. Hizo ndo mara nyingi ndio shughuli zangu. Ushaelewa? Kwenye masuala ya mbao mbao dalali pale ndio huaga nashindaga pale mara nyingi. Kwa hiyo ikitokea mzigo sometime tunabeba, sometime ikitokea za biashara tupeleke sehemu fulani ndio tunapata riziki. Ushaelewa? Na mimi wakia nikienda huaga sikosaje riziki ya kula kusema kweli. Hayo masuala ya nyumba kupata kodi, hayo inategemeaga na kaga muda. Hasa jiulize mpaka sasa hivi tunaishi vipi? Ushaelewa?
Tunaishi vipi? Kwa sababu hayo mambo mengine ni kisirani cha mke wangu, ni kawaida ambao tunakaaga, lakini anakwisha.
Ningekuwa na
Namjuaga kwa hasira zake, akiamwaga kuropokaga hiyo ni hasira. Ila kwa sababu kitendo cha hichi alichokifanya leo, ushaelewa, ni cha udhalilishaji. Na mimi huyu jamani shamkanya sio mara ya kwanza. Na leo simemsikia kakili mwenyewe kwamba mimi huyu simpendi. Sume mmoja mwenyewe simpendi, sema mwenyewe kajipendekeza. Sasa ina maana kwamba ni watu wachonganishi, ina maana wao wakiona sisi mimi na tunavyokaa pamoja tukigombana ndio furaha. Na mimi na mara nyingi namwambiaga watu kama jiangalie sana. Ina maana sisi tunavyogombana hivi sababu kwao ndio wanafurahi.
kama hivi umenianika majoe nzima, afanya sherehe.
Shona. Wao ndio wanafurahi namna hii. Na yeye kashasema bomoji pale hampendi mke wangu, ushaelewa?
Wameshaelewana.
Umesikia bwana?
Sawa, sisi tunachotaka sasa hivi, wewe yule mwanaume ambaye umemfumania, umemwomba msamaha, amekuomba msamaha, umemsamehe. Tunataka tufahamu na watu wameona hapa, labda sasa hivi nyie kama nyie mpaka mnatoka hapa tunataka tujue yameisha hapa kwa mwenyekiti,
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli sina tena kisirani. Mimi kinyongo sina.
kwa sababu huenda anaongea hapa mke wako ni hasira.
Nishasamehe kila kitu. Na
Tunataka tufahamu yakitoka hapa yameisha.
mimi mwenzangu kwangu mimi yameisha. Sijui yeye upande wa pili, lakini mimi kwangu yashaisha, nishasamehe.
Kupitia mjumbe wako umemaliza.
Kwa hiyo mpaka kupitia hapa serikali za mjumbe, na maana na huyu kijana aliyomfumania, tunaona tumesameana na tumepeana mikono, na maana nimesamehe kutoka moyoni. Ushaelewa? Na sio kesi ya mara ya kwanza, hii mara ya pili ishatokea, tulikuwepo hapa tukasameana, tukapeana mikono, yakawa yamekwisha.
Na wanaume wachache sana.
Mimi kusamehe napendaga kusamehe kwa kweli, si hukumu. Ila sasa ile tu imetokea tension na mimi nilivyokuwa tension na watu, unajua tukio halina udogo. Watu wakajazana ndio kawa hivi. Lakini huko mimi sikutaka afike huko, ile tu baada ile unajua mimi binadamu. Ushaelewa? Nikaona hii kama dharau sasa. Alafu bora uwe mbalasa mtaani hapo hapo, yani kama dharau. Kwa hiyo nashukuru.
Sawa. Na mama nani? Tunataka tufahamu umemsamehe mumeo
Mimi nishamsamehe tangia alivyomaliza 400,000, mimi nilikuwa polini.
alipomaliza ile lakini
400,000 na alikula juzi. Aseme hapa. Mpaka ameniomba msamaha mimi. Si huyu hapa nikamsamehe, lakini nikawa na kitu moyoni.
ukamsamehe.
Na ndio maana mimi leo nikaingia chumbani kwa yule kaka makusudi. Lakini nimeingia tu ndio nakaa na yeye amefika. Lakini
Haya basi hapo msameane basi kama ulivyokuwa pale bwana, muombe msamaha mumeo kwa sababu wewe ni mwanamke wake.
Je, uko tayari mjumbe kusuluhisha mkaishi pamoja?
Una haki ya kumuomba msamaha.
mimi sina neno na yeye.
Mtaendelea kuishi pamoja mpaka hapa
Ana mdomo, ana heka heka sana mimi kunifukuza hajaanza leo. Juzi juzi yenyewe alinifukuza.
alikufukuza kwake.
Kwamba yani muda wote ananisimangia nyumba nyumba. Nyumba nyumba. Sasa aongee hapa mbele ya waandishi wa habari. Je, tunaifikia vibado hamjaondoka hadi waandishi wa habari. Aongee. Maana mimi maneno ya kufukuzwa fukuzwa nimechoka. Naondoka naenda
Je, maelezo yake bado nakuhitaji? Je, wewe uko tayari kuendelea kuishi naye
mimi kuishi naye kwa masharti, mdomo wake haufungi wa kunifukuza. Na apambane kama wanaume wengine.
kwamba atafute kazi?
Atafute kazi asishinde nyumbani, tunaangaliana mimi na yeye.
Je, Bonge uko tayari kutafuta kazi nyingine?
Mimi na shughuli zangu, na kimfano sasa hivi kuna jambo moja ambalo naliomba Mungu atanitarajia, na biashara ambazo nilikuwa nishaanza nazo. Ushaelewa? Kwa sababu imetokea kipindi kirefu mimi nilikuwa nashughulika Buguruni. Ushaelewa? Wakati mwingine tunakuwa dalali kwa mahakamani pale. Ushaelewa? Maana ndio shughuli zangu sikupichi na wanafanya za udalali.
Na sura sio ngeni, ni kama nimeshawahi kuona maeneo.
Aongea kifupi, usitaki kuongopa.
Mimi ndio shughuli zangu wanafanya, ushaelewa?
Umezoea kunidanganya mimi.
Biashara za kuuza majumba sisi ndio tunafanyaga mara nyingi Ilala, tumeanzia Ilala
Usiwadanganye na wengine. Ungekuwa unashinda Buguruni, ungekuwa unashinda huko
Sawa,
kula pale.
maji.
sawa. Mke wako amekwambiaje? Amesema hivi, hapa mkitoka hapa usimtishie kwamba aondoke nyumbani.
Kiufupi unasikia? Kiufupi mwandishi, mimi sitamtishia, naomba tuwe na amani, ushaelewa? Na kiufupi mimi kuanzia kesho sitaonekana nyumbani, ushaelewa? Kutokana na aibu ya leo iliyotokea, mimi nitakuwa nikirudi nyumbani ni usiku basi, nitakuwa na shughuli zangu nyingine basi.
Utaenda kutafuta kazi. Je, upo tayari kutafuta kazi kama mkeo anavyosema?
Mimi nitafanya biashara nyingine, na maana zile za mbao mbao naachana nazo, nitafanya biashara zingine basi.
Ah, okay. Sasa Mama Regina, mume wako amesema yuko tayari atatafuta kazi apambane kama wanaume wengine walivyosema.
Be. Apambana nisaidie maana mimi mpaka nakonda.
Je, uko tayari kuendelea naye maisha?
Mimi niko tayari lakini ndio hivyo.
Sasa tunataka tufanye kitu kimoja. Yule mwanaume ambaye alikukuta naye chumbani kwake ameomba msamaha. Wewe kama mwanamke, huyu ni mwanaume amekuoa. Tunataka tufahamu kwamba na tuone umeomba msamaha hapa mambo yaishe. Yaani kumwomba msamaha mume wako hapa.
Mimi naomba unisamee.
Mpe mkono tumwambie, sema usitoe jibu.
Ejeki kubula.
Mkono tu kwenye kanga hivi hivi.
Singubula.
Hapo hapo.
Naomba unisamee.
Asante.
Mloka, msoloka, sio mloka, mloka.
Haya bwana, jamani, mambo ya mke na mume ndo hayo yameisha. Tunachoomba ni Mungu tu kwamba ndoa yao iwe imara zaidi. Kwenye mambo kama haya, mambo mengi yanatokea na tunaona watu wengi sana wanafanyiwa vitu vya ukatili kutokana na mambo ya mahusiano na mambo ya ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa. Bwana Bonge hapa kwa jina maarufu la hapa, ana moyo wa kipekee sana wa Tukio linafanyika siku hiyo hiyo na anasamehe siku hiyo hiyo na mambo mengine yanaendelea. Ndio hivyo bwana, mkaishi kwa amani kama familia, watu watajifunza mambo mengi sana kwamba bwana, inapotokea matukio kama haya msichukulie sheria mkononi. Mwisho wa siku mpaka mnapelekana kwenye vyombo vya dola, watu wanauana kwenye matukio kama haya. Sawa mama Regina?
Sawa.
Yasifikie huku tena. Haya, asante. Haya, twende kwa mwenyekiti hamalizie kwa tukio zima ambalo limetokea hapa. Mwenyekiti, nadhani tumeona tukio wamesameana watu wako, wananchi wako.
Ni kweli mimi nashukuru Mungu kwa kutujalia kuweza kupata neema ya ajabu na kuweza kupata msamaha kama hivi. Nimewasihi, nimemsihi baba, nimemsihi mama na nimeongea na baba kwa kirefu sana, nikamsihi kwamba dini zote zinaongelea kuhusu msamaha. Pale mwanamke anapokosea basi anahitaji msamaha. Hata kama ni mwanaume pia naye amekosea vile vile pia anahitaji nini? Msamaha. Na ndoa za sasa hivi zina changamoto sana. Ndoa zina changamoto kama hivi, unasikia mama analalamika, anasema baba hafanyi kazi, anamwachia majukumu mwenyewe peke yake, anateseka, anafanya biashara kwenye mazingira magumu mpaka kwenye migodi huko. Haya ni malalamiko ambayo ni baadhi tu ya mwanandoa anakuwa anazungumza. Mimi wito wangu kwa jamii, kwa kweli, wanandoa ifike sehemu mvumiliane. Na mnapopata matatizo, unapopata shida aina yoyote, basi kimbilia kwa mjumbe, wajumbe wako kwa ajili ya kushughulikia vitu kama hivi. Isifike sehemu mkauana, mkajeruhiana. Hapana, mkachukua sheria mkononi, si kitu kizuri. Mufate sheria, mkifuata sheria basi amani itakuwepo. Wajumbe sisi tupo. Umeona kuna kitu ambacho hakikuridhishi, hakiko sawa katika familia yako, mshirikishe mjumbe, naye mjumbe atakusaidia. Kama hivi leo Bwana Bonge, inawezekana angechukua sheria mkononi, lakini kwa sababu aliniheshimu na naifahamu mimi ni kiongozi wake, amefika kwangu, nimemsaidia. Ona, mkeo amemkosea, lakini wamesameheana na maisha yanaendelea kwa amani.
Ndio.
Umeona? Na yule mgoni ameomba msamaha hapa na amepigwa na faini na amekiri makosa. Kwa amani inaendelea kuwepo. Kwa mimi nawasihi, kukoseana kupo kwa sisi wanandoa. Hivyo unapopata shida yoyote, muone kiongozi, usikimbilie kuchukua sheria mkononi. Utakuta wanaingia kwenye hatia asiyokuwa na msingi, na wakati tayari mmeshakuwa watu wazima. Kumbukeni pia vile vile kuna watoto, watoto wanajifunza nini kwetu. Hivyo ni vizuri mambo tunayofanya katika jamii tuangalie kwamba kuna watoto ambao wametuzunguka, na hawa watoto tunaoona leo na kesho watakuwa watu wazima na wataingia kwenye ndoa. Ndoa ina changamoto nyingi, na changamoto hizi wanandoa inabidi mjitahidi mzivumilie.
Sawa.
Ukiona changamoto imezidi, basi tafuta hata viongozi wa serikali au hata ngazi ya chini kama sisi mabalozi, wajumbe wa mashina. Mjumbe, nimekuja na shida na 1 2 3, mume wangu hataki kufanya kazi, hebu naomba nisaidie. Nisaidie mume wangu afanye kazi. Mimi nitamuita yule bwana, nitamsema na nitamuelekeza, nitampa na ushauri, atakaa sawa. Kama bwana Bonge anakwambia ataanza kutafuta kazi sasa, afanye kazi kama mkeo anavyotaka, ili amani katika familia yake iwepo. Hivyo nawasihi wanandoa mjitahidi kuwa kitu kimoja, na pale mnapokuwa na changamoto basi mshirikishe hata uongozi uliopo na baadhi ya ndugu, mpate ushauri.
Sawa, mwenyekiti, tunakupa hongera kwanza kwa kuwa na moyo wa busara, kuwasuluhisha na jambo limeisha mapema zaidi na watu wote wameelewana na ndoa inaendelea.
Nashukuru sana kwa kweli, na mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu, mmefika kwangu. Nashukuru kwa mara ya kwanza nimetembelewa na waandishi wa habari nyumbani kwangu. Karibuni sana Majohe, shwari kabisa, hakuna shida Majohe, Majohe upendo upo. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Sawa sawa.
Labda na katibu wangu naye pale ambaye ndo alifika kwenye tukio kwa mara ya kwanza, naye hata awape hai kidogo. Karibuni sana Majohe.
Haya, asante sana, shukrani.
Haya.